Idadi ya maambukizi ya virusi vya korona Uganda yafika watu 9. Idadi ya walioambukizwa virusi vya korona imeongezeka na kufika 9 baada ya maambukizi mapya 8 kuripotiwa nchini Uganda. Waziri wa Afya Dr. Jane Ruth Aceng amesema wagonjwa wote ni raia wa Uganda waliokuwa wakitokea Dubai na wote wamewekwa karantini na watu waliokutana nao wanazidi kutafutwa. Waziri Aceng amesema Dubai haikuwa kwenye orodha ya nchi zenye hatari ya maambukizi ya COVID-19, lakini visa vyote 9 viliripotiwa nchini humo vimetokea huko Dubai. Siku chache zilizopita, Rais wa Uganda Yoweri Museveni alitangaza kufunga mipaka yote ya nchi na kusitisha huduma za usafiri wa anga ili kudhibiti maambukizi dhidi ya virusi vya korona. Lakini hadi sasa kwa Afrika Mashariki ni nchi ya Burundi pekee ndo haijaripoti mgonjwa wa COVID-19, lakini kwa Tanzania ina wagonjwa 12, Kenya 16 na Rwanda 36. Na tukiachana na Afrika Mashariki, Afrika Kusini nchi nzima yawekwa karantini kwa siku 21. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametangaza siku 21 za wananchi wote kujifungia ndani ikiwa ni sehemu ya mapambano dhidi ya coronavirus nchini humo. Rais Ramaphosa amesema wakati wa utekelezaji wa suala hilo linalotarajiwa kumalizika Aprili 16, hakuna mtu ataruhusiwa kutoka nyumbani na watakaosimamia jambo hilo ni idara ya maafa ya nchi hiyo. Katazo hilo la watu kutoka ndani halitawahusu watu wa idara ya majanga, polisi na watumishi wa afya watakaokuwa wakizunguka kwa wananchi kuwapatia mahitaji muhimu pamoja na chakula. Hadi leo asubuhi, nchi ya Afrika Kusini imeripoti jumla ya maambukizi 402 huku kukiwa na wagonjwa 4 waliopona. Jukumu langu ni kuendelea kukupa taarifa hizi na nyingine nyingi, lakini wewe endelea kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, lakini pia turn on notification ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa hizi na nyingine nyingi. Asante.